Tufanye marejeo, tufanye mahesabu upya ndugu zangu, kwa sababu leo angalia, natoa mfano wa Tanzania. Tangu shule ya kwanza imejengwa Tanzania secondary school, leo ni miaka 100 na kitu, tena imejengwa Tanga, shule ya sekondari. Kwa hiyo Tanga kwa maana hiyo mngetaraji ingekuwa inaongoza katika shule za sekondari. Leo huwezi kuamini, Tanga kwa mujibu wa sources za elimu imekuwa imechukua nafasi ya kwanza kutoka chini au ya pili kwa mashule ya sekondari. Tanga nzima shule za serikali Tanga ya mji wa Tanga ambayo ndio mji wa Waislamu kuna shule mbili tu za sekondari. Kilimanjaro kuna shule 80. Hii shule iliyoanza mwanzo, si ndio tungetaraji kwamba hapa pana wasomi wengi na mashule mengi, lakini mambo yamekwenda kinyume chake. Ile miji ya Waislamu imekuwa nyuma kabisa. Mkiangalia matokeo ya shule za sekondari ya kitaifa, zile shule 100 za mwanzo, shule 100 zilizofanya bora, basi kuanzia namba 1 mpaka namba 20 ni mashule ya kanisa seminary. St. Mary, St. John, St. nani sijui, St. nani, St. nani. Huwezi kukuta St. Abubakar hata moja, St. Omar hamna hata moja, hakuna. Hatusemi hazijajengwa, zinajengwa, lakini elimu zinatolewa dhaifu. Ukija kwenye masomo ya akademiki haya, walimu wale dhaifu ndio wanakuja kuletwa katika mashule ya Kiislamu. Utataraji labda shule ya Kiislamu watoto watakuwa na akhlaki nzuri. Zile shule za Waislamu ndio zimekuwa na wavuta mabange wengi kuliko shule nyingine, na haya mambo mwayashuhudia nyinyi, mmetoka huko. Kwa hiyo Waislamu leo sasa wana shida kwanza ya elimu, pili elimu bora. Si masala ya elimu tu kwa wasomeshwa, elimu bora. Tuwe na vijana ambao wanasoma elimu za hakika, kama za dunia, za dini, elimu za hakika. Haya mambo hayawezi kufanyika ila tuwe na watu wataalamu mabingwa, tuwape wadhifa wa kufanya hii kazi. Nyinyi hamna hoja ya kukosa haya majambo, kwa sababu maadamu mmekuja kutafuta mapesa, wengi wenu mnavyoniambia, basi hamwezi kuchangishana nyinyi mkashindwa hata kuleta mwalimu kutoka huko ambako kunastahili kuletwa mwalimu aliyekuwa bora na shahada, akawasomeshea watoto wenu, akawasomeshea wake zenu, akawasomeshea nyinyi vile vile, mkajajikuta mmekuwa ni watu bora wenye identity. Angalia leo Mayahudi, nimepita mtaa mmoja ndugu jana juzi, katika mtaa mmoja, kila mwanamume wa Kiyahudi kavaa kiji kofia chake kile kidogo na majidevu. Mayahudi hao. Wanawake na unaona wale wanawake mwiko kuonyesha mkono wazi, mwanamke wa Kiyahudi. Leo imekwenda Mayahudi wamerejesha dini yao popote walipo, wanajiona ni wanyonge, lakini wamerejea kuwa wanaisoma dini yao na kutaka kuitekeleza upya. Wanashikamana na misingi ya dini yao popote pale walipo, wamekuwa na umoja popote pale walipo. Leo Muislamu aweza kupambana naye njiani, unashindwa kumtolea salamu, hujui ni Johni au ni Abdallah. Kwa sababu katika itikadi yetu msiwaanze na salamu hawa wasiokuwa Waislamu. Sasa hujaona wewe alama yoyote ya Uislamu katika kiwiliwili chake, angalau labda kofia hizi zetu za salamu aleikum, au labda madevu, pamoja kwamba madevu pia makalasinga waeka, lakini angalau labda, au labda kanzu, hamna ishara, au labda sida, au kama ni mwanamke hijabu labda kafunika kichwa, hamna. Wote ukiwaangalia wengi utawakuta wamefanana na hao. Isitoshe sasa, angalau hata angekuwa ni mtu na kivazi cha kawaida, kijana wa Kiislamu kwenda kujifananisha na kafiri yule ambaye ni fasiki, mtu mwovu. Huwa mtu maadamu kafika hapa, basi ndio mahala ndio kafika, kishatia nanga, ndio mahala huko ambao kulikoungua mpini ukabaki shoka, sijui kafanyaje, majungu, sijui ndio nini, majina yote huko ambao mtu akifika huko kaukata. Basi ukimkuta barabarani ni kaka wa Bob Marley.
Unaona eh? Ukimwita ageuka mzima mzima hivi. Manywele mwanamume mpaka huku chini ya nani hii mgongo, mwendo wake, tabia zake kwa ujumla, huwezi kumtofautisha. Tayib, kwa nini sisi twasema ni wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam halafu hatumuigi kwa kila lake? Twashindwa katika upenzi na hawa wafuasi wa Bob Marley. Bwana, wafuasi wa Bob Marley imekwenda kila siku ya kuzaliwa kwake ambao wamfanyia birthday, kufa kwake, jinsi walivyoonyesha mapenzi, lakini haiwi birthday tu, na matendo ya Bob Marley yote. Bob Marley mvuta bangi na wao mvuta bangi. Taibu, wewe wampenda Bwana Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa muda wote yeye au mara nyingi akivaa nguo za heshima, akiweka ndevu, mswaki akipiga kila akitawadha akipiga mswaki. Kwa hiyo mtu aonyeshe tabia ya Bwana Mtume, kutembea kwake, kusema kwake, kukaa kwake, aonyeshe dalili ya mapenzi kama ndiyo maana ya kumfuata. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaunganisha mapenzi yake na ufuasi wa matendo ya Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu anasema, kul, waambie, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sema waambie, kama nyinyi ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu, basi mapenzi yenu yaambatane na kunifuata mimi kwa kila nilichokuja nacho. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, analowapeni mtume lichukueni na analowakatazeni liacheni. Angalia masahaba walivyokuwa na hirsi ya kufuata ya Bwana Mtume. Siku moja walikuwa waswali tena na viatu jamani. Hii sunna watu wengi hawajui. Mtu siku hizi ukiswali na viatu vita, wakaleta dini mpya. Ni hadithi imo ndani ya Bulughul Marami, hadithi sahihi. Kaswali na viatu Mtume, katikati ya swala kasimama, kajua na Jibrili, anaambiwa viatu vyako vina najisi, vivue. Ile Mtume kuvua tu, masahaba nyuma wote nao wakavua viatu. Kwa nini? Wamelelewa kila afanyacho Mtume wakifanya, waona labda ni sehemu ya ibada hii, na wao wakavua, wamo ndani ya swala. Mtume baada ya kutoa salamu akuta rundo la viatu pembeni. Vipi mmevua viatu? Sasa tumekuona wewe umevua na sisi tumevua. Akacheka sallallahu alaihi wasallam, hapana, mimi nimejua na Jibrili, nimeambiwa viatu vyangu vina uchafu ndio nimevua. Hivyo hivyo mara nyingine mkuta Mtume kafungua kifungo cha kanzu na wao wafungua. Abdullah ibn Umar kijana alikuwa ni mtu mkali katika kufuata mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akisafiri na masahaba, kama ni njia akapita Mtume, yeye kazi yake kuuliza, je, Mtume alikwenda haja sehemu gani? Ambapo hapa alisimama siku moja akienda haja, atakwenda jikamua mpaka apate haja hapo. Nini? Apate baraka ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio ilikuwa mapenzi ya kweli ya Bwana Mtume, ndugu zangu. Siku moja sahaba mmoja mbele ya sahaba mwenziwe pia Abdullah ibn Umar kaenda chafya, akasema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yule alienda chafya, yule bwana Abdullah ibn Umar akamwambia la, ma hakadha allamana rasulullah, hivi sio alivyofundisha Bwana Mtume. Akamfundisha dua aliyofundisha Bwana Mtume kwamba Mtume kasema ukienda chafya sema alhamdulillah, na mwenzio aliyesikia aseme yarhamukallah, na wewe naye tena ulipiga chafya mjibu mwenzio kwa dua, mwambie hadikumullah wa yuslih balakum. Lakini hakutufundisha kumswalia Mtume hapa. Haya jamani.